Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Bwana, kumekuwa na maoni mengi kweli kweli kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba la Masimba Dangote, we zombi au jui au sio, kwamba sio mwanamuziki international kama wanamuziki kutoka Marekani, Nigeria na mataifa mengine duniani. Sasa nikaona nije hapa nipige story na Side Mauwezo, nini ambacho natamani kuzungumza baada ya maoni kuwa ni mengi kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz sio mwanamuziki international kama hao wengine ambao tayari nimeshawataja hapo. Bwana Side Mauwezo, kama kawa naona unyama.
Alright, mambo vipi? Nyama kabisa.
Sawa, bwana, maoni yamekuwa mengi kwamba Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote sio mwanamuziki international kama hao wasanii wengine ambao unawafahamu. Hii imekaaje kwako?
Nahisi hayo maoni unayoyasikia kwa watu wengine si maoni sahihi.
Sio maoni sahihi?
Sio maoni sahihi kwa maana kwamba wigo wa Afrika, wigo wa dunia, Afrika nzima inafahamu kwamba Diamond Platnumz ni nani, ni mwanamuziki wa aina gani.
We.
Sasa leo hii atokee mtu afananishe Diamond Platnumz na huyu udogo Rayvanny, inakuwa ni ngumu sana.
Tunazungumzia Diamond ni msanii international au sio international?
Ni international kwa sababu hata ngoma zake pia zinaenda international. Na umeona ngoma imetrend dunia nzima, watu wanaimba kila mtu, mpaka sehemu ambazo hazipendi muziki, lakini unaona watu wanaimba kwa masafa. Leo unaniambia Diamond Platnumz kashafahamika duniani, maana yake sasa kama unafahamika na nchi kama 100, nchi 100 unafahamika, maana yake wewe ni international. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo Diamond uko kavuka, brother.
Sasa sawa.
Uko kavuka.
Sasa kwa nini watu wanasema kwamba Diamond sio mwanamuziki international?
Hao watu wanaosema hivyo sio watu sahihi, ni watu ambao wana roho mbaya. Sasa mtu kama ana roho mbaya hawezi hata kama unafanya kitu kizuri hawezi kusema unafanya vizuri. Ni hivyo ndugu yangu. Yaani hata mtoto mdogo sasa hivi ukimuuliza Diamond Platnumz ni nani anakuambia. Leo hiyo mtu fulani tu atoke huko from nowhere, kashakula maboga yake huko na karanga, anakuambia yeye hivyo. Si sahihi.
Sasa karanga zinaingiliaje hapo?
Na si ndio mtu ambaye amekula kula maboga ana mfumo wote wa kula kula. Ina maana mtu kashatoka huko na njaa zake, maana yake anazungumzia njaa. Hajaa au sio kashindia maboga, anakuja kukuambia hizo taarifa kwamba Diamond Platnumz sio international. Ni ngumu sana.
Sawa. Tunafahamu kabisa kwamba huwezi kutoa maoni bila kufanya utafiti. Sasa wanaosema kwamba Diamond sio msanii international, maana yake kwamba wameshafanya utafiti na wamepata majibu.
Huo utafiti waliofanya takwimu wamezitoa wapi? Wamezitoa kwenye chombo gani? Na wao wamefanya utafiti kwenye chombo cha aina gani? Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwani huwezi, yani for some time unajua sisi wa Tanzania tuna roho mbaya sana. Mimi hata ukifanikiwa ndugu mtangazaji, ukifanikiwa hata wewe, kuna mtu mwingine hapendi kuja kunioji mimi sina uwezo. Mwingine hapendi kuja kunioji mimi sina uwezo. Lakini nakwambia Diamond uko kashavuka Platnumz ni mkubwa mno. Ni mkubwa mno Platnumz.
Okay.
Yeah.
Labda ngoma ambazo anaachia sasa hivi ni tofauti na ngoma ambazo alikuwa anaachia miaka kadhaa iliyopita.
Sasa tunaenda na season. Unajua miaka ya sasa hivi huwezi kutoa ngoma kama za miaka iliyopita. Watu sasa hivi watakagi sana message. Hii sijui ujumbe, watu wataka kuruka, watu wacheze, watu wafurahi. Leo nataka kuniambia mimi nyimbo ya matatizo ya nini? Mimi mwenyewe nina matatizo kibao. Unaniambia nyimbo ya matatizo au kama? Kwa hiyo sasa Diamond Platnumz atabaki kuwa mmoja tu, ameshatoboa huko kote kuna wigo wote. Ni duniani. Si umeelewa?
Okay.
Hiyo.
Sawa. Nitajie ngoma moja ambayo Diamond ilimtambulisha kwamba Diamond ndio huyu na anafanya nini.
Kuna nyimbo moja ya Diamond Platnumz aliimba na tuseme Kitoronto. Kitoronto.
Oh, Kitorondo.
Kitoronto, Kitoronto. Simu kaingia. Ile hatari baba. Ile ndio ngoma Diamond Platnumz ilimtambulisha kabisa.
Kitorondo.
Vibaya mno, nisikilize mimi nakwambia, mimi sinazijua ngoma babu. Ile Kitoronto ilikuwa balaa. Oh, Kitoronto. Ile ilikuwa balaa ile. Ile ndio ilimtambulisha Platnumz akaenda duniani.
Lakini wengi walitoa maoni kwamba ngoma ya Kitoronto haina ujumbe ndani yake.
Ujumbe ndio ule, kwa sababu ujumbe ulikuwa unajieleza kwenye video. Ujumbe ulikuwa unajieleza kwenye video, sio ujumbe mpaka wewe usinikuelewe. Angalia video ndio utaona ujumbe uko wapi.
Ile video yenyewe ilikuwa inajieleza.
Kwa hiyo ngoja kwanza, kwa mtazamo wako, Kitorondo ina ujumbe gani mkubwa kwako?
Kitorondo ujumbe wake si umemuona yule mtoto wa kishua. Kampenda fukara, kampenda mtu wa kawaida. Sio umeelewa vizuri? Ndio mwendawazimu kaingiaje? Sio umeelewa vizuri? Yule mzee alikuwa anamzuia yule mtoto kwenda kule, mwisho wa siku mtoto kaponyoka kaenda kwa Platnumz. Wewe unataka kuniambiaje?
Au sio? Side Mawezo huyo.
Mapema tu ndugu yangu. Ndio maana nakwambia kashavuka Diamond Platnumz ni mkubwa mno.
Okay. Sawa. Labda unadhani kwa nini mashabiki wengi, sawa, labda kwa mtazamo wako Side Mawezo, unadhani kitu gani ambacho kimembadilisha Diamond kuimba muziki tofauti na muziki wa zamani?
Diamond anakwenda na upepo. Watu wanataka nini? Watu wanapenda kitu gani? Watu wanataka kufanya nini? Alafu tunaangalia wenzetu vile vile muziki wa sasa hivi unapokeaje? Na hii generation ya sasa hivi inapenda muziki wa aina gani? Ndio maana Diamond Platnumz anaenda kwa season hizo. Kwa hiyo huwezi kusema Diamond Platnumz aimbe kama muziki ya zamani, huko kashavuka. Anakwenda kutokana na aina ya watu wanapenda muziki gani sasa hivi duniani na Afrika.
Kwa hiyo mambo ya huo mjumba unakatika,
Huo mnazi. Sasa si ndio hivyo?
wewe ndio kwenda na wakati.
Sisi ndio watu wanataka hivyo. Watu wanataka hivyo, vijana wanataka hivyo, wazee wanataka. Sasa hivi hata mzee sasa hivi nyimbo za ujumbe. Tena kusikiliza Sikinde kama unataka nyimbo gani unasikiliza nyumbani, kasikiliza nyimbo za Sikinde nyumbani. Umeelewa vizuri? Lakini sasa hivi waachie ngoma hizi generation ya sasa hivi wa vibe wacheze hivyo.
Okay, Diamond amechuja hajachuja?
Hawezi kuchuja. Diamond Platnumz hawezi kuchuja. Ninavyokuambia mpaka sasa hivi, si umeona kwa Masava haijaisha utamu.
Sasa ile ngoma ina watu wanne ndani.
Potelea mbali, chanzo ni yeye. Nilishakwambia chanzo ni Diamond Platnumz, ndio maana ngoma imekuwa vile. Watu wanne sio solution. Unaweza kuona watu wanne afu ngoma yao ikajamba. Ngoma ikabuma. Unaweza kuona watu wanne ngoma ikabuma. Hata mkawa sita lakini ngoma ikabuma, kwani ngoma imeenda ile.
Sawa sawa. Kuna mwamba mmoja alitoa maoni juzi kwamba Diamond ni vyema aache kujilinganisha, kwamba Diamond ni vyema aache kujifananisha na wasanii wa Marekani, kwamba yeye si nini na nini, si nini na nini.
Na nani?
Hii imekaje?
Mjomba, sio nikwambie kitu. Sasa hivi msanii Marekani wamebaki wachache sana ambao wanaimba music ambao sisi tunawafahamu. Wasanii wamebaki wachache sana Amerika. Mimi nafuata muziki tangu long time. Muziki wa Amerika wamebaki na watu wachache mno.
Amerika,
Yeah. Nisikilize kwa nini nakwambia hivyo. Kwa sababu mpaka sasa hivi Chris Brown akashikilia kijiti.
Chris Brown,
Kashikilia kijiti kwa staili yake anaoimba yeye, kwa watu wa aina wanaoimba muziki wake. Wanaoimba muziki kama wa Chris. Yeye ndio kashikilia kicho kijiti Chris. Unaelewa vizuri? Hao wengine hamna shughuli. Yaani ni Chris na Jason Derulo. Hao ndio wameshikilia hizo namba. Chris Brown na Jason Derulo.
Marekani.
Yeah. Hao ndio wameshikilia hicho kijiti, wako wawili. Kwa muziki sasa ibaki na watu wachache Amerika, hip hop yenyewe Amerika haipo. Watu wanaimba imba tu mradi hivyo. Watu washabadilika hata hivi. Si umesema watu wanaenda kisasa na watu washabadilika, hip hop ya zamani ya sasa hivi haipo. Au sio bwana, ipo hip hop ya kisasa ambayo wenyewe unajua wanaimba wasanii wao wanaimba. Unaelewa vizuri? Kwa hivyo
Sawa. Kuna jamaa mmoja alicomment siku ya jana kwenye Instagram ya Diamond akasema kwamba Diamond ni vyema utambue, ufahamu kwamba sasa hivi nafasi yako haipo tena kwenye muziki. Kwa nini usifanye biashara?
huyo jamaa atakuwa kaangaliwe vizuri, akili yake inakuwa sio nzuri. Atakuwa kaangaliwe ufahamu wake wa kichwa chake itakuwa kipo sawa. Atakuwa muangalie mara mbili mara. Unajua mtu unapoongea na mtu unajua kama huyo mtu yuko sawa sawa, yuko timamu au yuko timamu. Utakuwa muangalie kisaikolojia tu. Huyo mtu ukikwambia maneno atakuwa muangalie, nenda kamwangalie tena mara ya pili ndio utagundua ni mtu wa aina gani. Siwezi kucomment kwa mtu kama hivyo, kamzungumza hivyo. Kwa mtu mwenye akili timamu huwezi kuongea vitu kama hivyo. Umeelewa?
Lakini namna unavyomuona Diamond Platnumz kwa ile kauli ambayo alizungumza juzi kati kwamba bwana sasa hivi sijui nini na nini, watu wanasema kwamba nimeshuka, lakini mimi sijashuka, labda Mwenyezi Mungu aamue kwamba mimi nimeshuka kwenye muziki.
Sasa nakupenyezea za ndani. Nakupenyezea za ndani.
Za ndani.
Kuna mizigo hii. Kuna mizigo hii miwili inatoka muda sio mrefu ndugu yangu, dunia inatetemeka tena.
Mizigo gani sasa?
Si ngoma na mizigo inatetemeka, kuna mizigo miwili inapakuliwa. Dunia inatetemeka tena na Afrika na duniani inatetemeka tena.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo Diamond Diamond ana muda tena wa kutetemesha dunia,
Vibaya mno, nimeshakwambia kuna ngoma mbili zinatoka za ndani, nilikwambia sasa.
ngoma za Platinum.
Za Platinum. Dunia inatetemeka tena. Brother, nimsikilize mimi nakwambia ndani ya siku nakwambia utakuja kuniambia bwana Side Mauwezo umekuja kusema kwa nifuata tena Kariakoo hapa.
Labda kuna kolabo ndani yake kama alivyosema Diamond kwamba
Nishakwambia iwe ya collab iwe sio collab, dunia tena itastuka.
labda kwa mtazamo, ngoja kwanza, unadhani msanii gani kutoka Tanzania ambaye akiona ngoma ya Diamond imetoka ni lazima atetemeke?
Wasanii wote wanatetemeka. Wote. Asikwambie mtu ajificha kwenye vivuli tuna macho. Wasanii wote wanatetemeka.
Kwa hiyo Diamond
Ndio maana mtu unamwona akitoa ngoma yake afu Platinum akija kutoa, oh, sasa mimi kanaona mimi nimetoa ngoma na yeye anakuja kutoa ngoma na kuizima ngoma yangu. Kila mtu aende na upepo wake. Wewe upepo wako mdogo ngoma itakaa pembeni. Kama upepo wako mdogo ngoma itakaa pembeni. Mwache mwana upepo mkubwa ngoma iende. Anekubalika. Yaani wewe ukiona umeachia ngoma ujue Diamond hajatoa ngoma. Diamond kalikamata soko la music wa Afrika na East Africa nzima. Yaani wewe toa ngoma yako anakuchabo. Nitoe story ya bwana mwache dogo aende. Lakini akiamua kutoa ngoma yako na wewe umetoa, wewe uende ndugu yangu.
we, kwa hiyo Diamond,
Tunaona kila siku kwenye YouTube huko tunaona ngoma zinakwama za watu. Ngoma za watu zinakwama kwa sababu ya Platinum.
kwa hiyo ngoja kwanza, Harmonize akiachia ngoma halafu Diamond akaachia ngoma yake, maana yake kwamba Harmonize anazimwa,
Yeah. Sio yani vibaya mno. Sisi tunaona ndugu yangu vitu viko wazi. Kwa unashuhudia vitu viko wazi. Yeah? Umetoa ngoma za Diamond akitoa ngoma anasema da blaza bwana katoa ngoma na kuja kunizima ngoma yangu, anakuja kunizima ngoma yangu. Sio hivyo.
au sio?
Watu wanaangalia hivyo, una vibe, toa ngoma tupambane. Utaenda iende, ndio unajua hapa msanii mkubwa yuko wapi.
Okay. Mtazamaji, ni kwamba nipo na shabiki hapa ambaye anaitwa Side Mauwezo.
Kariakoo.
Tunazungumza kidogo kwa yale maoni ambayo yamekuwa yakitolewa na baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali kwamba Diamond kwa sasa sio international kama anavyosema yeye. Sasa nikaona nije hapa nipate maoni kidogo kwa moja ya mdau wa muziki wa Bongo Flava, Side Mauwezo. Je, Diamond hajafika level za international kama hayo maoni ambayo yanatolewa na baadhi ya mashabiki na wadau? Kwa hiyo Side Mauwezo anaendelea kutoa maoni yake, lakini pia mtazamaji, na wewe unaweza kuendelea kudondosha comment hapo chini. Platinum hajafika level za international, unaweza kuendelea kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Kwa hiyo comment ziende kwa mifano, au sio?
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.